Alikuwa hatujapokea sisi pia.
Oh, ndoto nyingine bana.
Sasa yani mimi ningemeza vidonge.
Eh?
Ningemeza vidonge nirudi kulala.
Ah, ndugu yangu. Ah, ukiota ndo kama hiyo amke afulale tena.
Ningemeza vidonge mimi nirudi kulala iendelee.
Yaja ndoto mzee hapo ya mazishi. Ndoto nzuri.
Sasa daktari, nilikudokeza pale awali kuna maneno ya mtu mzima mwenzangu hapa aliyatoa hapo juzi.
Eh, ndio.
Yoweri Kaguta Museveni alitumia ile podium aliyopata juzi na akazungumza mambo mawili ambayo alikuwa ni mazito sana.
Mm. Ndio.
Hata wakati tukizungumza magazeti na wakili tulichambua kiasi cha haja ya kwamba kwanza alisomea Kenya kwamba nyinyi mna tabia ya kubanabana biashara, kwa sasa mmefungia sukari zangu, hamtaki sukari itoke Uganda ingie Kenya, mmebana hiyo, hiyo ni issue.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu ya pili akasema kuna kijana wenu huyu anaitwa Babu Owino, akasema tena ni mfuasi wako wewe Raila, nazungumza na wewe direct sasa.
Mm.
Hawa wafuasi wako na chama chako kinaingilia ingilia mambo yangu kule Uganda.
Ndio. Mm.
Kina support na kinasaidia upinzani wa nchini Uganda. Kwa hivyo haya ni mambo mawili ambayo yalikuwa ni ya mambo ya kinchi au ya kimataifa.
Naam. Mm. Ndio.
Akayabwagilia mawili pale.
Mm.
Moja hilo la sukari na pili ni hili la ODM.
Ndio.
Kwamba tena haswa akamtaja kabisa kwa jina Babu Owino.
Mm.
Nasema wanamsupport yule mpinzani wangu kule. Kwa hivyo achaneni na masala ambayo hayawahusu.
Mm. Ah.
Sasa wajua, nilikuwa nikijiuliza recently kama umewahi kumuona Babu Owino ameanza kufanya mvi kichwa chochote nafikiri
Eh. Eh, unajua uko na stress kidogo mvizaja.
Sasa mimi nikajiuliza huyu mbona anataka kuwashinda kina Simba Arati?
Mm. Mm.
Maana yake kina Simba Arati ni wakubwa wale.
Mm.
Bado ni mdogo sana Babu Owino.
Amechukua majukumu mengi. Unajua ukishiriki mambo yasiyokuhusu utamea mvi.
Sasa ndo juzi ndo nilifahamu, nilipata jibu juzi.
Mm. Mm.
Unajua mambo ya watu wazima yatizame vile vile.
Mm. Ndio.
Na kwa sababu wajua mtu mzima huzima au washuka waka.
Mm. Eh.
Halafu wanahakikisha mambo yanaenda mazima mazima, si mambo ya nusu nusu kidiku kidiku, no.
Mm.
Sasa kumbe Babu Owino yeye anajihusisha husisha na haya mambo. Sasa Museveni naye akaona mahali pazuri kabisa ni hapa.
Ndio. Ni hapo.
Kwa sababu wao si wananihitaji, kisha huku wanabana.
Mm. Mm. Inakuwa mwazara. Sasa mimi ndugu yangu, kauli yangu itabaki kuwa pale pale.
Manaibu wa magavana watimuliwe.
Hizi nafasi zikiondoka bro, nina hakika. Unajua Eric Omondi tunaidharau, lakini Eric Omondi yuko sahihi. Amesema tuko na mzigo wa watu wengi wanakula mshahara for nothing, unaelewa?
Ndio.
Akasema kaunti hizi 47 zipunguzwe zikuwe 8 peke yake, unaona?
Sana.
Hawa viongozi hawa magavana sijui manaibu wa gavana watolewe, women rep watolewe, unaona?
Watolewe.
Wale ambao wamechaguliwa kihivi hivi wale wanaita wandaje hawa nominated, ziondolewe zote.
Nominated.
Hii ni pesa ambayo inaweza kufanya jambo la maana zaidi katika Jamhuri ya Kenya, ndugu yangu. Sasa hii tunashindwa na nchi ndogo ndogo zinaanza kutupiku bro, kwa upuzi kama huu. Tumeona kwamba kuna miradi ambayo ilikuwa inafunguliwa lakini haiko, imekuwa exposed, hiyo inaonekana live bro. Ni Kenya ambayo si story, ni kweli, sio story, ni kweli.
Mradi umefunguliwa lakini mradi wenyewe hauko.
Basi hapo unaona sasa Omar Aboud amefungua project ya na choo cha kutumia kompyuta, unaona, alafu jiwe likawekwa pale, unaona, na jina lako pale.
This project was officially launched.
Ukija pale wacha choo, hata harufu pia hakuna.
Haya ni mambo makubwa sana ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya, msikilizaji, na ndiposa manaibu wa magavana wao wanalia na kulumba, wanasema kwamba hakuna hawana kazi, lakini naona mpaka ma women rep by the way, women rep siku hizi wana zile ile kitu inaitwa ngafu.
Mm. Mm.
Ndio maana utaona hata ukiona mama Zamzam anatamba wana hiyo kitu inaitwa ngafu, wanapewa NGAAF.
Mm. Yeah. Yeah.
Ndio utaona kuna vijimradi mradi fulani wafanywa kule vya wanawake wanawake.
Mm. Mimi mradi ya kina mama hii ya kufuga samaki niliona, kuna nyingine ya kutengeza mawigi yaani biashara nyingine za kimiujiza miujiza, lakini haidhuru, haidhuru ndugu yangu.
Vipedo hivi. Utakuta women rep mzima anaenda kulaunch vipedo kwa wasichana.
Kama ile ya juzi, kama na rais ya kwenda fungua bulb.
Mahali niliona akizindua stima kwa wote, bulb na switch. Unaona? So tuko tu sisi kwa jumla kwa nguvu za Mungu.
Haya, yeye anasema daktari bora kabisa wawe wataondolewa badala ya kulia kwamba hawana kazi. Hakuna haja ya kulia hawana kazi. Alafu by the way, hawa manaibu wanaume ni wengi sana. Wengi sana hawa wanaume.
Naam.
Wamekuwa wengi sana hawa wanaume manaibu wa magavana. Wale katika 47 wanawake naona ni wangapi? Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, wanane. Kati ya 47 wanawake ni wanane tu manaibu.
Manaibu. Kula kumwaya.
Kwa wanaume. Hii ni sheria. Na ndio maana wakalalamika.
ndugu yangu Wakenya tungejaribu kubadilisha style. Kuangalia kiongozi ambaye ni Muislamu.
Kwa taifa sasa.
Wa taifa. Kiongozi wa nchi awe ni Muslim. Hebu tuangalie na uongozi huo.
Tuone utakwenda vipi. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyewe nataka kuchangia mada njema.